Tulipoandaa chakula tukala tukamaliza
Mm. Ndio.
wote, tulikuwa wanne sasa.
Yeah.
Na tukiweka na Yohana watano.
Mm.
Tulivyomaliza kula chakula, mwenzangu Yohana akaingia kupumzika kule ndani.
Mm. Okay.
Sasa alivyoingia kule chumbani, ghafla tu tukaona mtu anatoka nje.
Mm. Mhm.
Alivyotoka nje yuko kifua wazi,
Mm.
akatoka nje.
Mm.
Baada ya muda akaingia tena ndani.
Mm.
Sisi tumekaa pale tu tunaendelea na maongezi sisi vijana.
Okay. Mm.
Sasa nikajiuliza, huyu mbona hii ruti inakuwa ndefu? Nenda rudi. Sasa awamu ya tatu akatoka tena nje.
Mm.
Sasa ametoka
Mm.
ana majasho mengi, amejashuka sana yani.
Okay.
Sasa alivyotoka nikawakonyeza wenzangu pale, kusema huyu tayari mapepo ameshamkamata, ameshamvaa, nguvu za giza hizi.
Mm. Okay. Mm.
Kabisa sasa tulieni, atarudi tena.
Mm.
Ghafla akarudi.
Mm.
Kabisa sasa alivyorudi
Mm. Mm.
amerudi ana kisu mkononi, ana nini?
Kisu.
Kashtoa wenzangu, umeona eh?
Mm.
Wale wakaanza kuogopa, sema hii hali vipi hii?
Mm. Mm.
Kaambia tulieni, hii itakaa tu sawa.
Mm.
Kaambia sasa cha kufanya nini? Mimi naenda kumnyang'anya kile kisu.
Okay.
Alafu tumuombee.
Mm.
Nikaenda mwendo wa kunyata, si unajua?
Mm.
Nikamwambia Yesu, naomba nisaidie. Nikaomba pale, nikaomba, nikaingia ghafla kule alikokuwa amelala kitandani.
Mm.
Nikafika kamata ule mkono aliokuwa ameshikilia kisu.
Mm.
Akaruka juu, akaruka kitandani.
Mm.
Fujo ilianza pale mzee. Wale vijana tuliokuwa nao.
Mm.
Ndugu yangu, walikimbia nje.
Wakakimbia.
Basi
Mm.
alipoingia ndani
Mm.
sasa kipindi naenda kumnyang'anya kile kisu kama nilivyoeleza mwanzo.
Ndio. Okay.
Ndugu yangu, ghafla aliruka juu kitandani pale.
Mm. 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 Mm.
Sasa wale vijana ambao nilikuwa nao walikuwa wameshaona kile kisu.
Yeah.
Ndugu yangu, tulipishana pale mlangoni, acha ndugu yangu.
Watu wanakimbia.
Watu walikimbia. Hivi unasikia?
Yeah. Yeah.
Unajua nani hali ya binadamu, unaogopa kuinusuru nafsi yako, yani unaamua kuinusuru sasa.
Ndio. Eh, ni kweli.
Unaiona mauti alafu kwa hiyo mlango ulibana.
Eh.
Nani wao wa kwanza kupita mlangoni?
Okay. Kisu ulifanikiwa kukichukua?
Kile kisu bana sikufanikiwa kukichukua, lakini nilivyompokonya pale kisu kilianguka pembeni.
Eh. Okay. Mm.
Sasa na yeye akatoka nje.
Mm.
Alivyotoka nje ghafla, na sisi tulikuwa nje sasa, muda huo ukumbuka tumepishana mlangoni pale tunakimbia nje.
Okay.
Na yeye akatoka nje. Alivyotoka nje na sisi tupo hapo nani, ghafla akapotea ndugu yangu. Akapotea hapo hapo, akasema le.
Ehe. Eh.
Sasa hapo ndo palikuwa pagumu.
Hujui uko wapi?
Kaenda wapi?
Mm.
Unajua watu tulitafutana.
Okay. Okay.
Sema huyu jamaa kaenda wapi?
Okay.
Sasa mimi nikamwambia hivi, huyu
Mm.
tunampata tu.
Mm.
Nikawajenga wale wenzangu. Cha kufanya sasa tufanyaje unajua eh? Nikamwambia twende tukamtafute.
Okay.
Tutaenda kumtafuta wapi?
Mm.
Wakasema sasa cha kufanya, huu ni usiku wa giza nene, ulikuwa usiku sana.
Mm. Mm.
Karibia saa 3 hivi.
Okay.
Hili giza ni kubwa, tutaenda kumtafuta wapi?
Mm.
Kwamba sasa cha kufanya twendeni kanisani tukamtafute katika njia ya maombi, vinginevyo tukimtafuta kimwili hatumpati.
Mm. Okay. Okay.
Basi tukafikiana wote pale, vijana wote tuliokuwa pale, tukatoka pale kwangu tukaja kanisani.
Mm. Mm. Mhm.
Tulipofika kanisani tukaanza maombi ya kumrejesha sasa.
Mm.
Kumbuka kule nyumbani tumefunga mlango, tumetoka na yeye hayupo, katoweka sasa.
Yeah. Okay. Okay.
Tukaanza maombi sasa ya kumrejesha.
Mm.
Tukaomba, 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 tukaomba.
Mm.
Sasa kipindi tunaomba, nikamwambia watumishi wenzangu tulikuwa tunaomba nao kwamba sasa tuzidi kumuomba Mungu, tumuite, tumrejeshe hapa.
Okay. Mm.
Kama ikiwezekana si katoweka na pale ndani hayupo, tumuite arudi.
Mm.
Okay.
Tukamuita kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Baada ya maombi haya tuliomba hadi kama saa 6 hivi, kuanzia saa 3.
Mm.
Tukamuomba Mungu.
Mm.
Nikamwambia basi saa 6 hii twende nyumbani.
Okay.
Tukaangalie kwanza.
Mm.
Atakuwa amerudi.
Okay.
Nikawajenga sasa kwa imani, nikawajenga.
Okay, okay.
Atakuwa amerudi.
Mm.
Wakasema kweli mtumishi? Nikasema atakuwa amerudi huyu, twendeni.
Ehe, ehe.
Wewe amini mtumishi wa Mungu.
Mm, mm.
Basi tukarudi bana hadi nyumbani.
Okay.
Katika mimi ndo nilikuwa na funguo zote, maana yeye alitoweka mbele yetu.
Mm.
Nikafungua tukaingia. Tulivyoingia bana, huwezi amini ndugu yangu.
Mm. Eh.
Tukamkuta amelala. Amelala kitandani.
Eh, eh.
Watu wakasema wakashtuka. Nikasema msishtuke, tulieni.
Eh, eh, eh.
Unajua
Okay. Mm.
tukaanza kuteta, sema hii hali inakuwaje sasa?
Okay, okay. Mm.
Huyu mtu ametoweka mbele yetu.
Mm.
Afu tunamkuta tena ndani, funguo hana.
Okay.
Karudije humu ndani, nimefungua na kitasa, hii kitasa kina funguo hii tu.
Okay, okay.
Tuliumia sana, nikasema lakini
Mm.
huyu shetani atufanyia mchezo sasa.
Okay.
Nikamwambia sasa kufanya nini?
Mm.
Tuombe.
Mm.
Tukaanza maombi bana.
Okay.
Tukajaa hasira ya rohoni. Unajua mtu akishajaa hasira ya rohoni.
Mm.
Tukaanza kuingia kwenye maombi mazito, tukamata huku na huku.
Mm.
Kamata ikapandisha pepo zikalipuka. Tuachieni nyie vijana.
Eh.
Siku tukiwakamata nyie tena nyie mnatufuatilia sana.
Okay, okay.
Mapepo yakanajizilisha,
Mm.
naongea sana.
Mm.
Siku tukiwakamata, tukasema nyie hamwezi kutukamata bana.
Yeah.
Hamwezi kumkamata Yesu.
Okay, okay.
Tukamuombea, tukamuombea, tukamuombea. Tunamshukuru Mungu akafunguliwa.
Eh. Okay.
Nikamuuliza Yohana, umeshakula?
Mm. Mhm.
Kumbuka muda wote sisi tulikuwa tumeshakula wote.
Okay.
Nilipika chakula tukala wote na wale vijana wengine wale ambao walikuja kututembelea.
Okay, okay.
Nikamuuliza ndugu yangu umeshakula?
Mm.
Akasema mimi sijala. Nikamuuliza hujala?
Mm.
Akasema eh. Nikamuuliza mbona tumekula wote hapa?
Mm.
Na nilipika chakula, kila mtu akachukua chakula akajitengea hapa tukala, kila mtu na nini na plate yake.
Ndio, ndio.
Mbona tuambia hujala?
Eh.
Akasema mimi sijala, ninasikia njaa.
Mm, mm.
Niliumia sana. Nikasema huyu vipi?
Mm. Mm.
Sasa bahati nzuri nilikuwa na gesi.
Mm.
Nikasema hapa mboga imeisha.
Okay.
Sasa akawa analia njaa.
Mm.
Nikamwambia ngoja tumpikie uji faster. Nikamwambia tumishi tumpikie, tumkorogee uji faster faster asije akaugua tumbo.
Mm.
Nikakoroga uji faster sana.
Eh.
Nikampa. Nilivyompa kile kikombe cha uji akakataa bana.
Mm. Eh.
Akasema mimi siwezi kunywa damu.
Mm.
Nikamwambia hivi, yani mimi nakupikia uji alafu wewe unaniambia siwezi kunywa damu.
Mm. Okay, okay.
Yaani sisi tunaona ni uji, wewe unatuambia damu.
Okay. Eh.
Sema mimi sinywi.
Okay.
Akakataa kabisa, sinywi.
Eh.
Nikamwambia kunywa bana, utakunywa kwa lazima leo.
Okay.
Nikamwambia kwa jina la Yesu utakunywa.
Mm.
Tukamnani hapo, tukamtia nguvu, akanywa kidogo.
Mm.
Akakataa tena.
Aha.
Mapepo yakajizilisha tena.
Eh.
Basi ikabidi tumuombee.
Eh.
Tukazidi kumuombea.
Mm.
Mapepo yakasema, mbona mnatufuatilia sana?
Mm.
Mnatufuatilia sana.
Mhm.
Tuachieni mtu wetu.
Yeah.
Nyie vijana vipi? Mbona mnatufuatilia sana? Huyu ni nani? Mwacheni boss wetu.
Okay.
Kwambia huyu ni boss wake ni Mungu.
Mm.
Huyu ameitwa.
Okay.
Hawezi kukaa kwenye mateka. Huyu ni mtoto wa Mungu.
Mm.
Na huyu hamwezi kumtumikisha.
Mm.
Imetosha hapo mlipofikia.
Okay, okay.
Sasa akawa anaendelea kuongea hivyo.
Mm.
Basi mimi nikawashauri watumishi wa Mungu watu tuliokuwa nao, nikamwambia sasa watumishi, cha kufanya hapa twende tumpeleke kanisani.
Mm. Mm.
Tukakeshe naye kanisani leo paka lazima kieleweke.
Okay.
Basi bana tunamshukuru Mungu, tukamuongoza na mapepo hivyo hivyo njiani sasa.
Mm.
Tunamwamuru njiani, pita hapa kwa mamlaka ya jina Yesu, tembea kwa jina la Yesu.
Mm.
Tukatembea naye, tukatembea naye. Sasa tuko njiani.
Mm.
Mapepo yanatuambia bana, nyie semeni bana.
Mm.
Mnataka nini tuwape?
Okay.
Nyie tajeni hela zozote mnazotaka.
Mm.
Yaani kiwango chochote mnachotaka, mtuachie mtu wetu tuwape hela.
Taka. Okay. Mm.
Sisi tukaambia sisi hatutaki hela.
Yeah.
Sasa akawa anamsota kijana mmoja akasema tena wewe.
Mm.
Sasa hivi ni mchungaji.
Okay.
Tena wewe.
Mm.
Wewe.
Mm.
Wewe.
Yeah.
Akamshtua.
Okay.
Sema we tembea, tukaamuru tembeeni twende.
Ndio, ndio, ndio.
Basi tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ile hela sisi tukaikataa.
Okay.
Sasa nyie tajeni kiwango chochote cha fedha mnachotaka sasa hivi.
Mm.
Tunawapa fedha, mnamwachia mtu wetu, sisi tunamchukua.
Okay.
Tukazikataa zile fedha.
Mm.
Tunamshukuru Mungu, tukafika kanisani, tukaanza kumuombea mtumishi.
Mm.
Huwezi amini, tuliomba siku hiyo hadi saa 9 za usiku.
Mm. Yeah.
Tukaenda saa 9, saa 10 hatukulala kabisa.
Okay, okay.
Akafunguliwa.
Mm.
Basi tunamshukuru Mungu siku hiyo alivyofunguliwa.
Ndio.
Basi tukarudi nyumbani, maisha yakaendelea.
Yeah. Mm.
Sasa siku moja tukawa tumekaa nyumbani, nimetoka kazini usiku.
Yeah.
Nimefika pale nyumbani, nikasema sasa umeshajua kupika. Kipindi hicho ameshaanza kufahamu kupika na kufua.
Okay, okay.
Na tunatembea naye sasa hivi anatembea vizuri. Alikuwa hawezi kutembea vizuri.
Alikuwa na nini?
Yaani alikuwa hawezi kutembea kabisa. Yaani ile kutembea kwa muda mrefu hawezi. Akitembea hapa na hapa, oh, mimi nimechoka.
Okay.
Hapa hapa nimechoka.
Mm.
Nikamwambia ah. Maana alivyokuwa ananieleza, sema mimi nilikuwa sitembei, nimezoea muda wote nimefanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Ni kuruka tu, yani ni kuruka. Dakika ngapi na nashika tu mzizi wangu naruka tu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo alikuwa hawezi kutembea katika hali ya, alikuwa haishi katika hali ya kibinadamu kama sisi tunavyoishi hivi.
Sawa. Okay, okay, okay.
Ndio maana alikuwa hawezi kutembea, hata kupika hawezi, kufua hawezi. Yaani akawa anashangaa hii dunia ikoje yani.
Mm. Okay, okay.
Ya, basi siku hiyo bana saa 2 kama karibia saa 3 nikamwambia sasa mtumishi wa Mungu leo inabidi upike.
Mm. Mm. Mm.
Akasema nipike. Akasema sawa.
Mm.
Akanikubalia.
Yeah.
Sasa akiwa amekaa pale sebuleni pale, ametulia kwenye kisofa pale, ninaona mtu kama ametulia, yuko kwenye utulivu fulani hivi, ameganda kama anatafakari kitu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Mimi kumbuka nimemweleza kupika leo.
Yeah, yeah.
Sasa mimi sielewi kinachoendelea. Kumbe mwenzangu bana yuko kwenye ulimwengu wa giza, anawasiliana hapo, anawasiliana na watu.
Mm. Okay.
Kuna kikosi kinamweleza picha kwamba bwana, huyu mtu kwa nini hutaki kutoka hapa?
Mm.
Kila siku tunakwambia tokeni, toka hapa, toka hapa, usikii.
Yeah.
Sasa wale wenzake ndo wanamueleza, na hawa watu ni wabaya, tunakueleza achana nao, hutaki kusikia.
Okay. Hey, hey, hey.
Sasa wakampa mtihani mmoja, wakamwambia sasa tunakupa kazi.
Yeah.
Sasa amekwambia kupika, sema yeye, chukua hii dawa hii.
Mm.
Wakampa dawa, yani sumu, kwamba ukipika uweke kwenye chakula ili akila afe.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa aniue mimi.
Okay, okay.
Sasa mimi sielewi kinachoendelea, lakini katika ulimwengu wa roho, mtumishi wa Mungu, hakuna kinachojificha.
Okay, okay.
Unajua, ukiwa vizuri katika ulimwengu wa roho, kila kitu kinaendelea, maana hakuna jambo ambalo linatokea katika ulimwengu wa nyama bila kuanzia kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Kwa mambo yote yanatokea kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, kwani matokeo tunayaona kwenye mwili.
Okay, sawa. Oro. Mm. Kwenye mwili. Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyoangalia pale mkao ule, nikamtafakari, nikamwambia acha tu kupika.
Mm. Mm.
Wewe acha tu kupika, nitapika mimi.
Mm.
Akashangaa sana, akasema mtumishi, kwa nini?
Mm.
Nikamwambia acha tu.
Mm.
Acha tu. Nika stop kabisa na nikabadilika hali fulani hivi ya kubadilika.
Yeah.
Mwambia acha tu nitapika, wewe tulia tu nitapika tutakula.
Okay, okay.
Kumbe bana, katika ulimwengu wa giza wao wameshapanga mkakati. Akianza kupika aweke nini?
Sumu.
Ile sumu kwenye chakula kile, ili nikila nipate shida ya kimwili.
Okay. Mm. Okay.
Basi huo mtihani ukafeli.
Okay.
Nikapika, tukala, tukalala.
Mm.
Basi siku moja pia na ninakumbuka
Mm.
nimetoka kazini.
Yeah.
Siku hiyo nikamwacha nikaenda kazini.
Mm.
Sasa nimemwacha asubuhi amelala.
Mm.
Nikamkuta hiyo saa 1, nilitoka saa 1 kazini. Nikamkuta amelala.
Okay.
Nikasema wewe, huu usingizi au ni nini?
Mm. Okay.
Nikamwamsha akaamka.
Mm.
Siku hiyo aliamka.
Yeah.
Akaniambia, mtumishi, samahani, naomba kuonana na mchungaji, nikamweleze mchungaji mambo ambayo yamenitokea na vitu ambavyo nimekutana navyo katika siku ya leo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Akamwambia yeye.
Mm.
Na pia akaniambia kwamba mimi bana nimeamua leo kuokoka. Hii ilikuwa 2020.
Okay, okay.
Akasema mimi kuanzia leo nataka niokoke, nilikuwa sijaokoka.
Okay.
Nilikuwa bado niko kwenye nini? Kwenye vita.
Okay, okay.
Yaani hapa nimekuja tu kama kwenye mtego, yani nilikuwa hapa nimetega.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapa ninaona kila ninachokifanya kinaferi. Kila ninachokifanya ninaferi.
Okay, okay.
Na yale macho ya roho yote yamepotea sasa hivi, wale ambavyo nilikuwa ninawaona wenzangu sasa hivi siwaoni tena.
Mm. Okay.
Akasema bana, mimi nimeamua kuokoka.
Mm.
Nikasema umeamua kuokoka?
Mm. Mm.
Akasema nikamwambia sasa haina shida. Kama umeamua kuokoka basi twende kwa mchungaji.
Mm. Okay.
Tukaongee naye, umueleze picha yote.
Yeah.
Basi tunamshukuru Mungu, tukaja kwa mchungaji, ilikuwa usiku.
Mm. Mm.
Tulikaa na mchungaji kikao kirefu sana.
Mm.
Usiku akamweleza namna gani alivyokuja, mkakati ambao ulikuwepo, dhumuni kuu la kwake kuja hapa Swaswa, kwamba mimi nimekuja hapa, nilivyokuja nilikuwa ninakuja kufuata wewe kwa sababu ulikuwa unaharibu kazi zetu katika ulimwengu wa giza, kwamba ulivyokuwa unafanya ibada zako, mikutano mbalimbali uliokuwa unaenda kuifanya, ulikuwa unaharibu vituo vyetu vya kichawi huko.
Mm. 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 Okay. Okay, okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa mimi kama mkuu, walikuwa wanakuja kuripoti kwangu kwamba kuna mtu fulani mahali fulani anaharibu kazi zetu.
Okay.
Kwa hiyo nikabidi nikawatuma majeshi.
Mm.
Nilivyotuma kile kikosi akikurudi tena, nikatuma akikurudi tena. Nikawa ninatuma akirudi, nikasema mimi ngoja niende mimi mwenyewe.
Okay, okay, sawa.
Sasa alivyokuja ndo naye akafanyeje, akakamatwa na nguvu ya Mungu.
Okay, okay.
Kwa hiyo siku yake akaweka mambo yote hadharani.
Mm.
Namna gani ambavyo pia alikuwa kwenye vita, alivyokuwa anakuja anakutana na mimi, ana target ya kukutana na mchungaji, Mungu anamkutanisha na mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa akawa anashangaa, hamujui mchungaji ni mimi au ni yule mchungaji kiongozi.
Okay, okay.
Kwa hiyo kwa kifupi, mtumishi wa Mungu, ndo hayo katika yale mengi.
Mm. Okay.
Kwa picha fupi tu ya mtumishi Yohana, kama unavyomuona kwa sasa hivi yuko vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi jina lile ambalo nilimuitia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwinjilisti, umekuja kwa ajili ya kazi maalum.
Amen. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu sana, anapiga kazi ya uinjilisti na tunatamani sana tuendelee kuipiga hii kazi, maana tunazunguka mtaa kwa mtaa, hata kwenye mtaa hapo Swaswa, yani kila mahali ukiuliza hapa mtaani, tumeshazunguka pote.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Huwa tuna ibada za mikutano jioni siku ya Jumapili na ibada za zoni pia.
Okay, okay. Mm. Eh,
Kwa hiyo ni vipindi mojawapo ambavyo tunatamani tuwafikie watu ambao hawajampokea Yesu.
amen.
Na pia tunazunguka sehemu mbalimbali, wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali, tunaitwa tunafanya hiyo huduma na mtumishi wa Mungu hapa, na tunamshukuru Mungu anaipiga kazi nzuri ambayo ameitwa.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Alikuwa katika ufalme wa giza, alifanya mambo makubwa, lakini kwa Mungu, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunajivunia kuwa naye.
Mm. Mm. Mm.
Ni mambo makubwa sana anayoyafanya na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa.
Amen. Mm.
Na nimebahatika mi mzazi wake wa kiroho, natembea naye katika mikutano mbalimbali.
Mm. Okay.
Yeye anapiga mikutano ya nje, mimi nawasha mikutano ya ndani.
Mm. Mm.
Na watu wanashangaa, wasema vijana wamekuja kupindua ulimwengu.
Okay, okay.
Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mungu kunikutanisha na Yohana, maana haikuwa rahisi kuishi naye.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Maana alikuja kama unavyomuona, sio kama unavyomuona.
Mm. Okay.
Alikuwa tofauti kabisa, hata sura tu ilikuwa sio hiyo ambayo sasa hivi inaonekana.
Mm.
Alikuwa mweusi sana, hafai yani, lakini Yesu anabadilisha rohoni na mwilini, anatakasa kweli.
Okay, okay. Mm. Okay. Mm. Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Sawa. Pia nikupe hongera kwa kazi ya Mungu na wito ulionao. Unajua kukaa na mtu hivyo pia wengi, umeona kama ule mchungaji ambaye ulijaribu kumpeleka kule akamkataa.
Kabisa.
Sasa wako wachungaji wa vile ambao Hawezi kukaa na watu. Lakini ni kwamba mtu yote ambaye anatoka kwenye vifungo vikubwa anahitaji kulelewa. Watu wa hivyo wengi kama huyo ambaye alimkataa huwa wanawafanya watu wanarudi nyuma sana. Yaani mtu yote ambaye anatoka kwenye ushirikina au uchawi mkubwa huwa sio rahisi kuacha. Na hata anapoacha huwa ana vita kubwa ya kumrudisha nyuma. Kwa hiyo kwenye kukaa naye inabidi umlee mpaka uhakikishe huyo amesimama. Lakini ukiwa mvivu wa kukataa zile shuruba shuruba, mateso mateso, watu wanarudi nyuma na utakuwa hujafanya chochote na mwisho utakuja kudaiwa. Kwa sababu Mungu akinapomleta kwako sio kama amekuja tu mwenyewe huyo, Mungu amleta kwako, na unabidi umlee mpaka asimame. Kwa hiyo hongera kwa kazi hiyo na Mungu akubariki sana. Sasa pia nafikiri ni vizuri kwa sababu umeelezea hapa, kuna watu watatamani mawasiliano, muongeo, wapigie simu, walioko ndani, walioko nje, namba yako ya simu ni ngapi? Labda mtu akihitaji kukutafuta kwa chochote kile, kwa maombezi au kwa jambo lolote, anakupataje?
Asante.
Mm.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, nizidi kujitambulisha tena.
Mm. Mm.
Kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel Charles Nyegana.
Mm. Mm.
Kama nilivyojitambulisha nikasema mimi ni by profession ni mwalimu wa masomo ya sayansi, hesabu na chemistry, na pia ni mtumishi wa Mungu niliyeokoka, namtumikia Mungu katika kanisa la TAG, ni mzee kiongozi wa kanisa hili la TAG AGC Swaswa, pia ni mchungaji msaidizi.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hiyo aliyonipa, na pia ni mwinjilisti, pia ni mwalimu wa maandiko.
Mm. Okay. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, tunazidi kuifanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa.
Sawa. Mm.
Kwa mawasiliano yangu, mtu akinihitaji ku communicate na mimi kwa YouTube pia napatikana, kwa akaunti ya, kuna akaunti yangu kwa YouTube ambayo ni inatambulika kwa jina la Maombi TV.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ni akaunti ambayo inahusika na mambo ya maombi na maombezi, mafundisho mbalimbali.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Pia ninapatikana kwa namba
Mm. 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 Mm.
0763397233.
Okay.
Hiyo ni namba ya Voda, muda wote inapatikana.
Mm.
Pia kwa WhatsApp ndo namba ambayo inapatikana hiyo hiyo.
Okay.
Mtu anaweza kunicheki WhatsApp au Facebook, na pia anaweza kunicheki Instagram, pia inapatikana kwa jina la yes, kwa jina la Emmanuel Charles.
Mm. Mm. Mm-hmm. Huko majina unatumia ni yapi? Majina? Mm.
Kwa Instagram pia napatikana kwa jina hilo hilo la Emma Charles.
Mm.
Pia nirudie tena namba, inawezekana mtu hajasikia vizuri.
Okay.
Namba ya simu ambayo inapatikana muda wote ni 07 63 39 72 33.
Mm. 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 Amen. Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.